Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho Rayvanny amekisema kufuatia lile tukio ambalo limetokea siku ya jana baada ya kugawiwa kwa zile tunzo za BET na Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwamba amekosa kupata tunzo hizo. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya Diamond kukosa tuzo hizo, basi kila mtu amekuwa ana jambo lake la kuongea, lakini moja kati ya watu ambao wamefunguka kuhusiana na hiyo situation ni pamoja na moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo hiyo hiyo ya WCB, ambaye huyo hapa si mwingine bali ni Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny bwana amefunguka mazito kuhusiana na hilo swala na amelizungumzia kiundani zaidi. Ametoa neno lake na yeye. So kitu ambacho amekifanya Rayvanny, watu wengi sana wameshangazwa kwa sababu kimekuwa kama vile kwa watu wengine wameitafsiri tofauti na yeye mwenyewe Rayvanny labda alivyokuwa akimaanisha. Lakini kwa upande wa Rayvanny ni kwamba sasa hivi hapa kuna habari nyingi sana zimesambaa sehemu tofauti tofauti ambazo zinakoti ile kauli ambayo ameisema Rayvanny kuhusiana na tunzo za BET baada ya Diamond Platnumz kukosa tunzo ile na ikachukuliwa na msanii kutokea kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. So Rayvanny ameandika kwamba mimi sishangai na imani hata wewe pia hushangai, cause tuzo tunazo nyingi sana. Alafu speaking about big names, kukosa tuzo ni kawaida sana, ila upendo na umoja ulioonyeshwa na taifa ni mkubwa sana, wengi wana imani na wewe, ila kwa unavyoenda kufanya sasa na mipango ulionayo, yani sio tunzo tu, hata hizo show zako utawaua. Keep going Lion Platnumz heart, afu akaandika pale moto. So hicho ni maneno ya Rayvanny, amedai kwamba hizo tunzo kama ni tunzo tu ambazo watu sasa hivi wanazijadili sana baada ya Diamond kukosa tunzo ya BET, wao wanazo nyingi sana. Lakini pia vile vile ni kwamba Watanzania sasa wamecharuka na kwenda katika page ya BET Africa na kutoa maoni yao baada ya kuona Diamond amekosa tunzo hiyo. Kwa mfano huyu hapa ameandika kwamba huyu anaitwa Faiza, anaitwa Faiza underscore listen, amesema kwamba bwana BET Africa you so fake and Diamond Platnumz deserve it. Wenye BET ikabidi wamjibu na kuandika kwamba relax, next time it's gonna be Diamond. Faiza akajibu kwamba next time, afu akatukana kisha akasema kwamba udhulumishi tu. So ni baadhi ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni, ni kwamba watu wamechefukwa na kwenda mpaka kutoa ku comment matusi katika page za BET. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, utakuwa tukisoma na kureplay, na hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.